Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Allahu akbar. Tahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Rabbiyal a'la bihamdi. Allahu akbar. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an Astaghfirullah, astaghfirullah.
ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سلام.
Naam, hii ilikuwa ni swala ya Maghrib. Ndugu wazazi, ndugu wageni waalikwa, tumeona jinsi gani swala ya Maghrib inavyoswaliwa. Nilikuwa naomba niwakumbushe hawa watoto wameswali swala hii na wote walikuwa wakisoma kwa sauti kwa pamoja. Katika kila kitendo walikuwa wanasoma kwa sauti. Hivi ndivyo walivyofundishwa, na hivi inaonyesha kuwa vijana hawa wataweza kuswali swala peke yao ikiwa wamechelewa, ikiwa wamewahi jamaa, wataweza kuswali swala jinsi inavyotakiwa. Hivyo naomba tutambue hivi wanavyoswali ndivyo walivyofundishwa na walimu wao. Nitaomba wanafunzi hawa warudi katika maeneo yao, na nitamuomba mwanafunzi Naima Abdulrazak, Naima Abdulrazak aje atuswalie swala ya subhi. Naima Abdulrazak. Ni mafunzo ya swala kwa vitendo. Leo ni mwisho wa kuhitimu wanafunzi hawa ambao walikuwa katika semina ya mwezi ya wiki moja ambayo imeendeshwa na walimu mbalimbali katika shule zetu zote za Al-Hikma. Hivi sasa Naima Abdulrazak yeye atatuswalia swala ya subhi.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. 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 Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. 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 Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sami'a Allahu liman hamida. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. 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 Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi.
Allahu akbar. At-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Naam, Naima baada ya kumaliza swala yeye anainuka. Huyo alikuwa ni Naima Abdurrazak, yeye ameweza kuswalia salatu subhi peke yake japo amesahau adhkar. Naam, leo ni hafla ya kuhitimu wanafunzi ambao walikuwa katika mafunzo ya swala kwa vitendo. Semina hii ilichukua wiki moja, yani siku 7. Semina hii ilianza tarehe 11 na leo tarehe 18 imekuwa tunahitimisha. Hivi sasa kulingana na ratiba yangu nitaomba nimsimamishe Sheikh Awadh, yeye atasimama kwa niaba ya wazazi, kwani pia mwanaye yupo katika mafunzo ya swala kwa vitendo. Sheikh Awadh, nitaomba kidogo usimame utupe kalima fupi kulingana na mulahadha wetu wa siku hii ya leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukua fursa hii kama nilivyokaribishwa ya kwamba kalima kwa upande wa wazazi. Ndugu zangu, kwanza kabisa tunashukuru uongozi, mkurugenzi pamoja na jopo ambalo limesimamia mafunzo haya ya swala, kuwafunza watoto wetu, jambo ambalo ni bora, jambo ambalo ni zuri sana, lenye mafanikio kwa mwanadamu kuanzia duniani mpaka akhera katika maisha yake yote. Ndugu zangu, nizungumzie kitu kimoja tu katika shukurani zangu hizi kwa upande wa wazazi. Sisi kama wazazi tunathamini hili jambo la kuwafunza au kuanzishwa kwa barnamaj ya kufunza vijana wetu masala mazima ya swala kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema akifa mwanadamu, mwanadamu akifa mambo yake yote hukatika. Mambo gani? Yani yale ambayo alikuwa anakupatisha wewe thawabu, yale ambayo alikuwa anakusababishia upate thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala hukatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu, jambo ambalo ni muhimu sana, au waladin salihun yad'u lahu, au mtoto mwema mwenye kumwombea mzazi wake baada ya sadaka jaria, ilmu ambayo yenye manufaa, lakini mtoto mwema mwenye kumwombea mzazi wake. Huwezi kumpata mtoto mwema mwenye kukuombea kama hajapita katika mafunzo, katika mafundisho ya swala, ya ibada. Atakuombea sehemu gani?
Atakuombea sehemu gani? Na la shaka maombi, dua inakuja katika swala. Rabbi ighfirli walwalidayya, Rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Haya maombi yanapatikana ndani ya swala. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana, ni jambo ambalo kwa kweli litatufaidisha sisi baada ya kuondoka hapa duniani. Vijana wetu watakuwa wanatuombea katika swala zao, tayari wamefunzwa, wameelekezwa. Niseme ya kwamba hatuna cha kuwalipa, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, yeyote atakayekufanyieni jambo zuri, yeyote atakayekufanyieni jambo ambalo ni jema, basi mlipeni. Sisi hatuna uwezo wa kuwalipa. Kumfunza mtoto swala hatuna uwezo wa kuwalipa. Kila kitu, kila kitendo ambacho amefundishwa na kila herufi katika swala yake yote, hatuna uwezo wa kulipa. Lakini akasema alayhi salatu wassalam, kama hamna uwezo wa kuwalipa, fad'u lah, muombeeni. Kwa hiyo na sisi tunawaombea walimu pamoja na mkurugenzi ambaye alikuja na fikra hii, Allah awalipe ziada, ajalie haya ambayo wamefanya katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Tuseme amin. Tuseme amin. Tumwombe Allah tabaraka wa taala awaongoze vijana wetu wawe katika vijana wema. Tuseme amin. Sina la ziada, bali ni dakika chache ambazo nilipewa. Kwa hivyo nawakilisha upande wa wazazi, niseme jazakumullahu khair wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah. Naam. Baada ya kalima fupi kutoka kwa Sheikh Awadh, yeye amezungumza kwa niaba ya wazazi. Sote tumesikiliza yale ambayo ametuandalia na aliyozungumza muda uliotoka. Tutambue semina hii imeendeshwa na walimu ambao wametoka katika shule zote tatu, yani Al-Hikma Primary School, Al-Hikma Boys Mikwambe na Al-Hikma Girls iliyopo hapo mtaa wa Yombo. Hivi sasa nitamkaribisha mkurugenzi Sheikh Nuruddin Kishki aweze kuzungumza na kumkaribisha mgeni rasmi ambaye tayari tupo naye katika hafla hii, kwani naye analo la kuzungumza na kuweza kutufikishia kwa muda huu. Sheikh Nuruddin Kishki, wakati ni wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto wamekwisha itikia salamu, nataka sasa munyamaze waitikie wazazi wenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, shekhe wetu, ndugu yetu, kaka yetu Sheikh Muhammad Isa, ambaye ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Wana wa Sunna Tanzania BASUTA, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Maulama Tanzania. Shughuli hii unaiona mbele yako ni fikra ambayo imetokana nasi kama viongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, baada ya kuona na kugundua ya kuwa Watoto wetu wengi japo tunawapeleka katika madrasa mbalimbali na skuli mbalimbali, lakini hawajui kuswali ipasavyo. Tukaona kuna haja ya kuandaa semina hizi pale ambapo Allah anapotuwafikisha katika vipindi vya likizo. Semina hii ilianza mwaka 2019 mwezi wa 9, na wanafunzi walioshiriki walikuwa wanafunzi 150. Na mwaka huo huo 2019 mwezi wa 12 kama hivi, semina ikajirudia tena na washiriki walikuwa 205. Na mwaka huu 2021 mwezi huu wa Disemba, semina kama tunavyoshuhudia imejirudia tena na washiriki idadi yao ni 211. Jina la semina Balaghtu Sabi'a wa Bada'tu Usalli, maana yake nimefikisha miaka 7 na nimeanza kuswali. Hii ni kutekeleza agizo la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema allimu sabiya salata wa huwa am wa hum abna'u sab'in, wafundisheni watoto kuswali pindi watakapofika miaka 7. Katika riwaya nyingine amesema muru auladakum bis-salah wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abna'u ashrin au asharin, waamrisheni watoto wenu kuswali pindi wanapofika miaka 7. Mtakapowafundisha wakaweza kuswali, wakajua kuswali, wakifika miaka 10 wachapeni wasipotaka kuswali. Haya ni mafundisho na maelekezo ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wazazi, nataka niseme mawili tu kisha nimkaribishe mgeni rasmi. La kwanza, naongea na wazazi na siongee na watoto. Wazazi wangapi wanaotamani kuanzia hivi leo au wanatamani siku nyingi apate mtoto wa kumwombea dua akiwa hai na baada ya kufariki kwake? Nataka nione mikono ya wazazi. Mashaallah, tabarakallah, kina baba nimeona. Allah ajalie watoto wenu wawe hivi, na kina mama, ya Rabb wajalie watoto wetu wawe watoto wa kheri, wawe watoto wema, watufae sisi katika uhai wetu na baada ya kufa kwetu. Nataka tuzingatie mambo makuu mawili tu kwa haraka haraka, ili mtoto wako aweze kukufaa, kukuombea, sharti lazima aweze kufanya ibada. Sharti lazima awe mtoto mwema. Ikiwa ibada haijui, vipi ataweza kuitekeleza? Waarabu wanasema man jahila shay'an adah, mtu akikosa kukijua kitu ni rahisi kukifanyia uadui. Na Waswahili wanasema asiyekijua kitu hawezi kukithamini. Kwa jambo la kwanza, ili mtoto wako awe mtoto mwema na mwenye kukuombea, hakikisha umemfunza swala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe mwenyewe mzazi unaposwali, unapoomba, usisahau kumwombea mtoto wako, watoto wako, kizazi chako, familia yako, nyote muwe wenye kusimamisha swala. Na hii ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam Pale aliposema Allah katika suratu Ibrahim, Nabii Ibrahim anasema rabbi ja'alni muqima salah wa min dhurriyyati, ewe Allah nijalie mimi Ibrahim niwe miongoni mwa wenye kusimamisha sala, na ijalie kizazi changu kiwe chenye kusimamisha sala. Rabbana wataqabbal dua, na ewe Allah kubali dua zetu. Kwa hiyo fanya haya mawili ukiwa unafanya ibada, wewe mzazi kama mzazi, waombee watoto wako wawe wema, na umombe Allah kusaidie wewe usimamishe swala, na uombee watoto wako wasimamishe swala. Taban hii inakuja baada ya kuwafundisha swala. Kwa kumalizia, ndugu wazazi, semina hii haiwahusu wanafunzi wanaosoma katika school za Al-Hikma, haiwahusu hao. Semina hii inahusu watoto wote wa Kiislamu popote pale walivyo. Hivyo siku nyingine, mara nyingine, panapo uhai na majaliwa, Allah atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, tuseme amin. Mkisikia tangazo hili, mtoto yoyote wa Kiislamu mleteni ajiunge na hii semina. Alhamdulillah, tumejitahidi kuifanya semina kuwa ni free, haina malipo kwa muda wa siku 7. Walimu wamewafundisha watoto kwa muda wa siku 7, na kwa upana na ukubwa wa sala inawezekana hawakuwafundisha kila kitu katika sala. Walimu wamekuwa wamechochea, walimu wamekuwa lugha nyepesi ya sasa kama wamechokoza. Kilichobakia sasa ni cha kwenu nyinyi ndugu wazazi. Na siku hii ya leo walimu watakupeni vitabu vya mafunzo ya swala ambavyo mzazi unatakiwa umsimamie mtoto wako, angalia anachokisoma ndicho kilichoandikwa au alichofundishwa. Na bahati nzuri kitabu kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiarabu, au Kiswahili tu, Kiswahili yani Allahumma A double L, Allahumma. Hata wewe utajua kusoma kama mzazi. Ndugu wazazi, mimi nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuitikia semina hii. Mmetupa moyo, mmetufanya tuendeleze jambo hili adhimu, adimu na muhimu. Jambo hili tumefanya uchunguzi Tanzania nzima kwa mtindo huu, program kama hii ya kwamba nimefikisha miaka 7 na nimeanza kuswali, tumekosa. Tumeenda nchi za jirani, tumeona ndugu zetu Mombasa wanafanya kitu kama hichi katika kila kipindi cha likizo. Na ndio maana ukienda Mombasa misikiti inajaa kweli kweli kuliko hata Tanzania, kwa sababu sisi tulipokuwa wadogo pengine si wote tuliofundishwa kuswali. Watu wazima wasioswali si kwamba wengine hawatamani kuswali, bali wengine wanatamani kuswali, wanachohofia akiingia msikitini asije kaboronga akachekwa. Na Ibilisi kama unavyomjua atakwambia, bwana wewe mtu mzima, we tulia, Mungu anajua nia yako, hukusoma. Mwenyezi Mungu hamlaumu asiyesoma. Lakini ukae ukifahamu ya kuwa asiyeswali hawezi kuingia peponi siku ya Kiyama. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu wa motoni watakapoingizwa motoni, Allah tusitiri na moto wake sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, wataulizwa kipi kilichowapeleka motoni, watasema hatukuwa wenye kuswali. Na Mtume Muhammad anasema awwalu ma yusalu al-abdu yawm al-qiyama as-salah, suali la kwanza ambalo kila mtu ataulizwa juu yake siku ya Kiyama ni juu ya swala. Juu ya swala. Swali la kwanza utaulizwa juu ya swala. Kama ulikuwa na swali, tiki ya kwanza, sadaka zako tiki, zaka zako tiki, mema yako mengine ni tiki. Lakini kwenye swala, Sheikh, kama ulikuwa hamna, ukurasa wako Kwenye swala ni nyeupe kama karatasi hii, manake malaika wa Allah hawatofunua kurasa zilizosalia. Mwisho ni washukuru walimu wangu walioacha shughuli zao. Walimu wenzao sasa hivi wamepumzika, shule zimefungwa siku nyingi, wakaamua kujitoa kwa hali na mali kwa muda wa siku 7 kwa ajili ya kufundisha hawa watoto bila ya malipo. Na walimu wanafika takriban 30. Walimu wako 30. Mimi ningekuombeni na nitamwomba mgeni rasmi alisimamie hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanaa lakum ma'rufan fakafiuhu, atakai kutendeeni jema mlipeni. Mkishindwa kumlipa, fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, mkikosa cha kumlipa muombeeni dua. Nataka moja kati ya mawili leo mlifanye hapa kama wazazi, watoto wenu wakishuhudia mgeni rasmi Shekhe mkubwa Tanzania Sheikh Muhammad Isa akishuhudia, lakini pia mtoto atapata baraka ya kile alichofundishwa mwalimu leo pia, ikiwa utamtendea jema, ama kumpa zawadi au kumwombea dua. Allah wabariki sana, na wabariki watoto wetu, awabariki walimu wetu, aibariki taasisi yetu, awabariki wazazi wetu, awabariki wadau wetu, na tubariki sote. Mpaka hapa ndugu zangu, nitumie fursa hii kumnyanyua kwa heshima na taadhima Sheikh Muhammad Isa, mwanawazuoni katika Baraza la Wanawazuoni nchini Tanzania, Hayatul Ulama, lakini pia ni katibu mkuu wa Baraza la Wana wa Sunna nchini, katibu msaidizi wa Baraza la Wana wa Sunna nchini Tanzania. Sheikh Muhammad Isa, na kuomba unyanyuke uzungumze na wazazi ambao wapo mbele yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala man qal alfarqu alladhi bainana wa baina alkufri as-salah, wassalatu wassalamu alayhi wa alihi wa sahbihi. Amma ba'd, ndugu yangu Alhabib Sheikh Nuruddin Ibn Muhammad ibn Ahmad almaarufu Kishki, ndugu wazazi ambao mmeona umuhimu wa jambo hili adhim, mkaweka kando shughuli zenu za leo na kuja kujumuika hapa. Ndugu walimu ambao mliona umuhimu wa jambo hili mkaakhirisha likizo zenu kwa ajili ya kuwapatia vijana hawa maalumati haya ya jambo muhimu adhimu la swala. Niwashukuru nyote pamoja na vijana wenyewe ambao wamekuwa watoto wasikivu mlipowahimiza kuja kwenye programu hii, wakakhiari kuwaona wenzao wanacheza michezo mbalimbali kama ilivyo tabia ya watoto, lakini wakaacha wao wakaja katika jambo hili adhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza habari ya watu saba, sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba ambao Mwenyezi Mungu atawafinika na kivuli cha rehma yake siku ambayo hakuna kivuli chingine ila kivuli chake Mwenyezi Mungu. Ni hadithi ndefu ya watu saba, lakini mimi nimtaje huyu kijana ninayemsifia sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, washabun nashaa fi ibadati rabbihi, wa shabun, na kijana nashaa au nushia, aliyekulia yeye mwenyewe kwa juhudi zake au aliyekuzwa katika makuzi kwa juhudi za wazazi na walimu na jamii, fi ibadati rabbihi, katika kumwabudu Mola wake. Ndio maana nawashukuru na vijana hawa nao kwa kuwa ni vijana watiifu, hawakusumbua, wakakubali kuja kwenye programu hii. Ndugu zangu, jambo hili ni kubwa mno. Ukubwa wake utauelewa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyingine kazitaja Al-Habib Sheikh Kishki, lakini hii moja tu, alfarqu alladhi bainana wa baina al-kufri salah, tofauti iliyo baina yetu sisi na ukafiri ni sala. Ingawa watu wa leo, mashaka wa leo tunalipoza poza hili, tukasema asiyeswali bana huyu ni aswi tu, aswi. Sasa hata akiwa aswi anamwasi nani? Ha? Mwanao akikuaswi tu haufurahii, unahemkwa na unachemkwa. Kama ni mume, mke wako asipokutia akakuaswi, huna amani wala huna utulivu. Kama wewe ni kiongozi mtawala wa nchi, raia wakikuaswi hauvumilii, unawatupa ndani. Wengine utawafunga, wako wengine watahukumiwa hata kuuawa. Kwa nini? Wamemwasi kiongozi. Sasa mtu anamuasi muumba wa mbingu na ardhi, halafu tunaliona ni jambo dogo. Sasa huyu aswi tu bana, huyu aswi haswali. Maswahaba wanasema tulikuwa hatuoni jambo la kumtia mtu kwenye ukafiri ila ni kuacha kwake swala. Sasa leo ukichukua Waislamu 100 wanaosali labda watano. Mimi naona ije ifanyike research ya sawa sawa. Watano ndio wanaswali, 95 hawaswali na wanajitambua kwamba wao ni Waislamu. Wallahi musiba mkubwa kabisa. Ndugu yangu mmoja ananiambia kuna kabila moja mtu anakuambia mi stoki kwenye Uislamu, stoki bwana, lakini mlevi, mzinifu, maovu yote anafanya, lakini anakuambia kwenye Uislamu mi hunitoi. Sasa huo Uislamu gani huo ambao ulionao wewe? Kwa hivyo hili jambo ni kubwa ndugu zangu, ni kubwa kwa sababu ndilo linalotofautisha baina ya Uislamu na ukafiri. Swala. Imamu Ahmad bin Hanbali, imamu ambaye aliupatia tabu sana Uislamu katika maimamu wanne wa Ahlusunna wal Jamaa, alifungwa, alipigwa. Anasema kwenye kitabu chake kinaitwa As-Sala, umuhimu wa wanawachuoni katika zama zote kuhakikisha wanafundisha jambo la swala. Hili waliolifanya Madrasatul Hikma, Muassasatul Hikma ni jambo kubwa, si dogo. Katika zama za leo kuna misikiti ukienda ukamkuta shekha adarashisha swala, mtu anakwambia sasa nitakaje darasa lenyewe la swala bana? Darasa lenyewe la swala nitakaje? Yani hawezi kukaa kusikiza darasa la swala. Na huyo huyo ukimsimamisha atuswalie kama vijana walivyokuwa wanafanya hapa, hawezi. Ukimuuliza tu, mtu mmoja nilimuuliza mie, hivi nguzo za sala ni ngapi? Akaniambia nguzo za sala ni 5. Nguzo za sala ni ngapi? Hebu niwaulizeni na nyie vijana, hebu sikilizeni wazee wenu kwanza. Nguzo za sala ni ngapi? Na nyinyi sasa mmekuwa kama yule. Unaona vijana wajua nguzo za sala ni 5, wamekremu, wameshahifadhi ni 5. Hapana, nguzo za sala ima 17, kuna wanaosema 14, kuna wanaosema 15. 10 na ngapi? 17. Nyinyi shikeni 17. Nyinyi mnataja nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ndio ngapi? 5. Nguzo za sala 17. Mtu mzima amezeekea kwenye swala, hajui nguzo za sala. Halafu anakuambia mimi sijui kitu lakini hunidanganyi. Maana ndio msemo wa leo, sijui kitu lakini hunidanganyi.
We kama hujui utaachaje kudanganywa? Utadanganywa tu. Ni kujiplease wanasema, ni kujiliwaza kwenye ujinga. Na Waislamu wengi leo sisi ni wajinga wa dini yetu. Allah walipe Muassasatul Hikma kwa kutuanzishia programu hii ili hawa watoto wasije kuwa wajinga kama baadhi yetu sisi Waislamu tulivyo wajinga. We mtu hata nguzo za Uislamu mwingine hajui. Sikwambii nguzo za sala za Uislamu. Mmoja alikamatwa msikitini anaiba viatu, anaulizwa wewe Muislamu? Anasema ndio. Haya, tuambie nguzo za Uislamu ni ngapi? Akasema inategemeana na ukubwa wa msikiti. Nguzo za Uislamu ni ngapi? Inategemeana na ukubwa wa msikiti. Yaani yeye alidhania anaulizwa jengo la msikiti ule lina nguzo ngapi? Kwa hiyo nguzo zinategemea na ukubwa wa msikiti. Ujinga ambao baadhi yetu tunao. Kwa hiyo mimi niwashukuru Al-Hikma kwa hiki walichokifanya, ni jambo kubwa la tofauti yetu baina ya Uislamu na ukafiri. Lakini pia hadithi aliyosema Sheikh hapa, amri ya Mtume ametuamrisha wazazi, murru auladakum bisalati wa hum abnai sab'a wadhuribuhum alaiha wa hum abnai ashar, amrisheni watoto wenu swala wakiwa na miaka 7. Ndio anwani ya hii madra nini programu hii, balagtu sab'a wa usalli, nimefikisha miaka 7 na ninaswali. Hadithi ya Mtume. Kisha akasema wapigeni kwa ajili ya kutokusali wakifika miaka 10. Wanaoamrishwa ni nani? Walimu. Jamani, wanaoamrishwa kwenye hadithi hii ni nani? Wazazi. Lakini kazi hiyo tumeifanya sisi? Hatujaifanya, wanakuja kuifanya Al-Hikma. Yaani kilichofanyika leo ingetakiwa kifundishwe nyumbani. Lakini tunajua hali zetu, wazazi wa kiume kwenda kutafuta riziki, wazazi wa kike nao siku hizi wanasaidia humo humo, hata muda wa kukaa na watoto mdogo. Shule hizi za yes yes mzungu kala mafenesi nazo zimetunyang'anya watoto, muda mwingi hawako nyumbani. Shule za nini? Yes yes mzungu kala nini? Mafenesi hizo zimetunyang'anya watoto, muda mwingi wako shuleni, tunawafundisha saa ngapi? Mimi nawashukuru madrasa Muassasatul Hikma, wameona kipindi cha likizo hawa watoto tuwashughulishe na hili lenye manufaa. Juzi kwenye group moja la WhatsApp mtu anajadili shule zimefungwa na serikali safari hii imesema lazima shule zifungwe. Sasa shule zimefungwa, tungetegemea madrasa zijae watoto, lakini madrasa nazo hazina watoto. Kama tulisingizia watoto wako shuleni ndio maana hawaendi madrasa, leo wazazi tunasingizia nini? Shule zimefungwa tena kwa amri kali ya serikali safari hii, lakini madrasa hawapo. Eti programu hii wako watoto leo 211 wanaohitimu. Tungetegemea wangekuwa 1000 na zaidi. Mpaka Al-Hikma itafute tuwafundishie wapi. Lakini kuna wazazi wengine hawajaelewa umuhimu wa hili. Allah akulipeni nyie wazazi ambao mmeelewa umuhimu wa hili mkaleta watoto wenu hapa. Halafu hadithi inasema wapigeni kwa ajili ya kutokusali wakifika miaka 10. Sasa ukishamwanzisha miaka 7 unamfundisha anajua, utakuwa na kazi ya kumpiga akifika miaka 10? Itakuwa haipo. Kazi ya kumpiga haipo. Na kupiga si jambo zuri. Kupiga unaharibu mahusiano yako na mtoto. Unapompiga mtoto kisaikolojia na kuona wewe ni mkatili, japo unamsaidia. Sasa unaepuka swala la kumpiga akifika miaka 10 kwa kumwanzishia programu hii akiwa na miaka 7. Huo ndio uzito wa jambo hili ambalo limefanyika leo. Na hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Hakuna mtoto yoyote anayezaliwa akiwa hivi tunavyodhani leo, ni maumbile tu. Kuna makhabithi duniani na waita makhabithi, wamefikia hatua ya kusema kila mtu alivyo leo ndio maumbile yake, ni genetic makeup, ni maumbile ya kijinsia, khalayatul jinsia. Akiwa baradhuli wa kutendewa ukaumu Lut, wanasema ni maumbile. Akiwa mwanamke Ambaye anataka kufanya ubaradhuli na wanawake wenzake, wanaitwa mashoga sijui hao, eti ni maumbile. Akiwa hasali ni maumbile. Mtume kakataa hilo, anasema ma min mauludin, hakuna katika anayezaliwa mtoto illa wayuladu ala alfitra, isipokuwa huzaliwa katika umbile la fitratu salima, fitratu islamia, umbile la Uislamu. Fa abawahu, ni wazazi wake wawili. Tena mama usije ukasema hii sio kazi yangu, ni ya baba. Mtume akasema fa abawahu, wazazi wake wote wawili kwa uzembe wao, yuhawidanihi, watamwachia awe Myahudi au watamfanya awe Myahudi au yunasiranihi au awe Mkristo au yumajisanihi, au watamfanya awe ni majusi, yani mtu ambaye si Myahudi wala sio Mkristo. Leo watoto wetu tumewafanya Mayahudi kwa sababu mitandao inayoendelea ya kijamii, mitandao ya kompyuta, mitandao ya internet, mambo ya kwenye vyombo vya habari ni Uyahudi na Unasara, na watoto wetu wameiga huko, na sisi tunawasaidia kwa sababu umeweka TV nyumbani kubwa, unajisifia, kwangu kuna TV ya futi 4 kwa 4. Inafanyaje hiyo TV ya futi 4 kwa 4? Inaharibu watoto wako ndani, na wewe unalipa kuinunua, na umelipa ile vocha ya kila mwezi ya kulipia TV. Na watoto wanakaa wanakuwa Mayahudi na Manasara ndani ya nyumba. Usiwalete madrasa waijue dini yao, wewe umewaweka ndani ya nyumba na TV ya futi 4 kwa 4, yani ukuta mzima ni TV, ili wasipate tabu ya kuona nini wanachoona humo ndani. Ifsadu aqidatahum, ifsadu akhlaquhum, ifsadu muamalatuhum, vitu vya kuharibu itikadi yao, vya kuharibu tabia zao, vya kuharibu, vya kuwafunza wasijue dini, ndivyo viko pale. Jazakumullahu khaira Muassasatul Hikma, Mungu akulipeni kila la khairi watu wa Muassasatul Hikma. Mmetutoa kimasomaso wazazi. Na sio hivyo tu, mmetujibia swali siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Mtume anasemaje? Kullukum ra'un wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja ni mchunga na kila mtu ataulizwa juu ya uchunga wake. Mas'ulun aina fi yaum alqiyama, tutaulizwa wapi siku ya Kiyama? Sisi tungeulizwa kuhusu neema ya watoto hii, tumewafunza dini. Hili ni swali ambalo lipo, mmetusaidia kujibu swali hili. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, wallahi kulipeni kila la kheri. Na hili ni jambo ambalo kwa kweli liendelee. Shakishi, mimi nakuomba hili liendelee kwa kasi na mliambukize hata maeneo mengine, ili watu wapate kujua mambo haya ni mambo ya kheri na yaweze kuendelezwa. Nimalizie kwa kutoa mfano ufuatao. Hivi ukiwa unajaza, unaweka vitu kwenye kapu lililotoboka, mwisho utakuwa na kitu kweli? Kapu limetoboka, lakini unajitahidi kujaza, kama ni matunda, kama ni nini, unajaza kwenye kapu lililotoboka. Utakuwa na kitu baadaye? Hakuna. Ndio mfano wa mtu ambaye anaswali, sio aswali, anaswali lakini swala yake haijui, kama walivyokuwa wanatuonyesha watoto hao. Wewe unaweka amali za sadaka, amali nyingine mbalimbali kwenye kapu lililotoboka. Swala ndio kapu. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdi min amalihi yawm al-qiyamati as-salah. Jambo la kwanza atakalohesabiwa nalo mja katika amali zake siku ya kiyama ni swala. Fa in salahat fakad aflaha wa anjah. Swala ikitimia vizuri kama watoto walivyokuwa wanatuonyesha, huyo amefanikiwa na ameokoka na adhabu ya Allah. Fa in hasadat fakad khaba wa khasira. Swala ikiwa haikukaa sawa sawa, anaswali, sisemi haswali huyu, anaswali, swala haikutimilia sawa sawa, fakad khaba wa khasira, ameangukia patupu na amepata kasara. Ndio huyo anayejaza kwenye kapu ambalo limetoboka. Anaswali lakini hajui mambo ya sala, hajui faradhi za swala, hajui nguzo za swala, Hajui mustahabatu swala, hajui sunani swala, hajui, lakini anaswali. Na ndio wengi tumejaa kwenye misikiti humo, tunajaza kwenye kapu lililotoboka. Swala ndio kapu inayobeba amali zetu zote, lakini imetoboka. Hatuisali alivyofundisha Mtume, na Mtume katuambia swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Haya, hatukumuona Mtume kwa macho, twamuona Mtume alivyoswali kwenye mafundisho yaliyo kwenye hadithi zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipeni, mmetusaidia kuwa na Waislamu ambao hawatojaza kwenye makapu yaliyotoboka. Mfano wa mwisho huu mtaucheka kidogo. Kuna mnyama mmoja kule baharini, sijui bahari za huku kama yupo, lakini mimi kwenye masomo yangu ya biolojia inaonyesha kuna mnyama mmoja kazi yake huwa anawawinda wale wadudu wanaitwa kasa. Sorry, kaa. Kasa ni kama kobe, lakini kaa ni yule mwenye miguu 6 au 8 hivi, unaona, anakaa kwenye mawe mawe, ukimgusa anajikunja namna hii. Sasa kuna mdudu mnyama kazi yake kuwawinda wale, huwa anakwenda anamkamata, anampeleka kwenye shimo, akifika kwenye shimo anamuweka, alafu anaondoka tena kwenye kukamata mwingine. Yule akishaona yule mnyama kaondoka, anafanyaje? Anaondoka. Anakwenda yule mnyama anamkamata mwingine. Akifika pale anakuta yule wa kwanza hayupo. Anasema ah, haidhuru, si nimempata huyu. Anamweka. Anaondoka tena kwenda kukamata mwingine. Ataendelea na kazi hiyo mchana kutwa. Anaporudi ile trip ya mwisho jioni, kama atakuwa amebahatisha cha kukamata ndio riziki yake, vinginevyo hana kitu kabisa, sifuri. Huu ni mfano mwingine wa mtu anayeswali ambaye hajui namna ya kuswali. Sawa na yule mnyama anayekamata anakuja anaweka, anahesabu navyo, kumbe hana. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niwaombee kila la kheri walimu, wazazi pamoja na vijana hawa ambao wamefanya. Sasa tumalizie na lile alilolisema Sheikh. Mtume anatuambia man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yeyote atakayekutendeeni ma'rufan, jambo jema, fakafiuhu, fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u lahu hatta tarau annakum kad kafa'tumuhu. Atakayekutendeeni wema muombeni, mlipeni, mlipeni wema na nyie. Na kama hamna cha kumlipa basi muombeeni dua, na kumuombea dua kwenyewe mumuombee mpaka muone nyinyi kwamba mmemlipa. Sasa subhanallah, angalieni kazi ilivyo kubwa. Hawa vijana wamefundishwa swala, swala ambayo katika faida zake tumejibiwa swali la kujibu mbele ya Allah. Katika faida zake watoto hawa watatuombea dua, sio tukifa, bado tuko hai. Wanavyosali baina ya sajida mbili, rabbi ighfirli wal walidayya, wako hai na wewe uko hai, wanakuombea namna hiyo. Hata ukifa wataendelea namna hiyo, na dua nyingine mbalimbali. Watu waliotufundishia vijana wetu wawe namna hii, watu ambao wametuingiza kwenye kundi la idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, akifa mwanadamu amali zake ukatika ila kwa mambo matatu. La kwanza sadakatun jariya, sadakatun jariya. La pili au ilmun yuntafau bihi, au waladin salihin yadu lahu. Yote matatu yamepatikana hapa. Rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, baada ya mgeni rasmi kutoa kalima, pia kuendesha zoezi la harambee kwa ajili ya kuwachangia walimu, tupo katika hatua ya mwisho. Nitamwomba mgeni rasmi pamoja na mkurugenzi na high table wote kwa ujumla niwasimamishe ili tuweze kugawa vyeti. Wahitimu katika hafla hii ya leo walifika 211 wanafunzi ambao wameweza kuhitimu mafunzo yao ya swala kwa vitendo katika semina ambayo ilidumu kwa wiki moja.
Ni 211. Wanafunzi, naomba tusikilizane. Wanafunzi pamoja na wazazi, tuna jumla ya wanafunzi 211. Kulingana na muda hatutaweza kutoa vyeti kwa wahitimu wote pamoja na mgeni rasmi, maana mgeni rasmi ametumia takriban lisali moja na dakika 45. Hivyo kiukweli atakuwa amechoka sana. Tutatumia fursa hii kwa wanafunzi wachache kuweza kuwawakilisha wanafunzi wenzao ambao wote wamehitimu katika mafunzo haya ya swala. Nimefikisha miaka 7 na nimeanza kuswali. Hivyo basi, ndugu mzazi, tutakuomba ubakie ikiwa mwanafunzi hajatajwa jina, utabaki ili uweze kupata picha za kumbukumbu pindi mtoto wako atapokabidhiwa cheti hichi. Nachukua maiki na mkabidhi mkuu wa shule, yeye ndiye atakuwa na jukumu la kuwaita wanafunzi ambao watawakilisha wanafunzi wenzao katika ugawaji wa vyeti.
Walimu, tunawaomba kelele zidhibitiwe maeneo yote. Walimu, tunaomba kelele zidhibitiwe maeneo yote sasa hivi. Sheikh Mohamed Isa, mgeni rasmi, na mkurugenzi wa vituo vya Al-Hikma Sheikh Nurdin Kishki. Sasa hivi ni muda wa kugawa vyeti. Wanafunzi 211 waliohudhuria katika mafunzo haya wamestahiki kupewa vyeti. Pamoja na vyeti watakavyopewa siku ya leo vitaambatana na kitabu cha mukhtasari wa mafunzo ya swala ambavyo vimeandaliwa na taasisi ya Al-Hikma. Mgeni rasmi, vitabu hivi vimeandaliwa na walimu wanaosimamia mafunzo ya swala kwa hapa shuleni Al-Hikma. Kwa hiyo nitakuombeni msimame, nitawaomba msimame ili tuweze kugawa vyeti tafadhali. Tutawataja wanafunzi 20 kwa kuokoa muda, kwa sababu wanafunzi wapo 211, muda umesonga, mgeni rasmi amesimama muda mrefu na ana majukumu mengine pamoja na mkurugenzi. Kwa sababu hiyo tutawagaia wachache, watapewa na mgeni rasmi. Watakapoondoka wageni rasmi, mgeni rasmi na mkurugenzi, waliobaki watapewa vyeti meza kuu. Kwa hivyo wale watakaobahatika kupewa vyeti hapa ni wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua katika zoezi hili awamu hii ya kwanza. Naomba ni wataje kwa majina, na ukitajwa kwa majina ujitahidi kuja haraka haraka. Namba 1 atakuwa ni Ammar Said Khamis. Ammar Said Khamis. Ammar Said Khamis atapewa kitabu cha mafunzo ya swala pamoja na cheti kwa kukamilisha mafunzo ya swala. Namba 2 atakuwa ni Al-Aqib Hemed Suleiman. Al-Aqib Hemed Suleiman. Al-Aqib Hemed Suleiman. Namba 3 ajiandae Muhsin Maudud Tingwa. Muhsin Maudud Tingwa ajiandae. Mwingine ni Mahir Sleim Hamad. Mahir Sleim Hamad. Mahir Sleim Hamad. Anajiandae pia Mushrif Selemani na Mpachunga. Mushrif Selemani na Mpachunga. Anayefuata atakuwa ni Musa Shabani Mchala. Musa Shabani Mchala popote alipo. Mwingine atakuwa ni Muhammad Rashid Kahabi. Muhammad Rashid Kahabi ajiandae kuja.
Atakayefuata ni Abdurrahman Abdul Qadir Abdullah. Abdurrahman Abdul Qadir Abdullah. Ajiandae Irshad Ishaq Shahdad. Irshad Ishaq Shahdad. Atakayefuata ni Mudathir Kauthar Matitu. Mudathir Kauthar Matitu. Okay. Watakaofuata ni wasichana. Anaanza Awatif Said Khamis. Awatif Said Khamis. Ajiandae Athaira Sufyan. Athaira Sufyan ajiandae. Anayefuata ni Farhin Mas'ud Hassan. Farhin Mas'ud Hassan. Atakayefuata ni Arafa Ashrafu Biabato. Arafa Ashraf Biabato. Mwingine ni Rashida Muhammad Mpondelwa. Rashida Muhammad Mpondelwa. Atakayefuata ni Samahir Salim Muhammad. Samahir Salim Muhammad. Ayo Samahir au Samahira? Samahir, okay. Atakayefuata ni Balqis Rashid Salim. Vitabu viko wapi? Balqis Rashid Salim. Tunahitaji vitabu. Atakayefuata ni Naila Izzi Alamud. Anayefuata ni Fatma Rashid Kweka. Fatma Rashid Kweka. Atakayefuata ni Hunaifatu Ramadhani Musaib. Anayefuata ni Hunaifatu Ramadhani Musaib. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi, kwa wanafunzi 20 waliotakiwa kupewa vyeti na mgeni rasmi kwa niaba ya wengine wamekamilika. Tunakushukuru sana na tunawashukuru sana kwa kuhudhuria pamoja nasi kwenye shughuli hii. Tunaamini mna majukumu mengi mliokuwa nayo mmeacha kwa ajili ya kuungana nasi. Pamoja na yote mlioyafanya, tunawapongeza na tunawashukuru sana. Ndugu wazazi, tunawashukuru sana kwa kutuamini, kutupa watoto wenu tuwalee. Asanteni sana. Anayekupa mtoto wako umlee anakuamini. Tunawashukuru sana kwa kutuamini. Allah awazidishie kila lililokuwa la kheri. Pengine ujumbe muhimu sana, hawa vijana wameshajifunza kuswali. Yale mambo ya msingi ya kuswali wanayajua, pengine wanayajua kuliko watu wengine ambao wamekuwa wakiswali muda mrefu sana bila kuyafahamu hayo mambo. Kwa hiyo wale wanaoshika bakora msikitini wakiwafukuza watoto waache. Sawa, mgeni rasmi. Wako watu msikitini wazee, baadhi ya vijana wanashika bakora, watoto wakienda msikitini kuswali lazima wacheze, lazima wachafue msikiti. Hawa hawastahiki kupigwa, wanatakiwa kuachwa kwa sababu ule ni umri wao. Tukiwachapa hawa watoto na kuwafukuza msikitini, misikiti itabaki inaswaliwa na wazee kwenye mstari wa kwanza na wa pili tu. Na miongoni mwa watu maarufu sana Abdul Ala Maudud anasema, msiposikia sauti za watoto msikitini basi jueni misikiti imekufa. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni, jazakumullahu khair. Tunawapa rasmi ruksa wageni rasmi kama kuna neno la mwisho ili muweze kuendelea na majukumu mengine. Watakaobaki watapewa vyeti katika meza hii kuu baada ya wageni rasmi kuondoka. 211. Tunamuita haraka Luqman Ismail Mkieti. Luqman Ismail Mkieti ajiandae haraka. Zaid Khalid Yasin. Yusuf Farhan ajiandae.
Yusuf Farhan ajiandae. Mananta Yusuf ajiandae. Mwingine Yasir Juma Janja. Yasir Juma Janja ajiandae. Yasir Muhammad pia aje. Yasir M Muhammad na yeye asogee. Atakayefuata ni Yasir Saleh Amin. Majina mengi. Yasir Abdallah Kitupe naye asogee. Walid Hafidh Amir naye asogee hapa tafadhali. Mwingine atakuwa ni Wail Jamal Islam, Wail Jamil Islam. Uthaymin Muhammad Miliki. Shaban Habib Msangi. Msangi. Salmin Abdul Hakim Salmin. Saif Salim Said. Salim Ali Omar. Aje Suleiman Isa Muhammad. Suleiman Isa Muhammad Isa. Aje Said Abdullah Said. Aje Said Abdullah Ishaq. Shaif Saleh Shaif. Asogee Samir Musa Shemua. Afuate Said Ramadhani Mwamtuya.
Samir Musa.
Chap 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 chap. Wale waliokwisha pata vyeti wanaweza kukaa upande mmoja, ambao hawajapata vyeti wakakaa upande mwingine kupunguza jam. Said Salim Abdullah. Said Salim Abdullah asogee, ajiandae Nasir Tambwe Abdul. Nabil Haji Sika asogee. Waliopata vyeti walimu waweke upande mmoja ili tupunguze msongamano sehemu moja. Naufal Abbas Yusuf. Naufal Abbas Yusuf ajiandae. Nasri Said Bosongo ajiandae. Muhammad Abdurrahim Mgoya. Muhammad Abdurrahim Mgoya ajiandae pia. Muhammad Abdullah Ishaq ajiandae. Muhammad Ali Omar aje. Muhammad Omar Muhammad. Muhammad Omar Muhammad ajiandae. Muhammad Abdul Qadir Ali asogee hapa. Muhammad Said Mari. Mari asogee. Aje pia Muhammad Ahmed Basharahil asogee. Mukhtar Kiseki Shaaban. Mukhtar Kisheki asogee pia. Mukhtar Fahmi Basharahil. Hicho cheti mbona kama mara mbili? Munzir Omar Omar. Mushab Nuh Muhammad. Lukman Yahya Isa. Lukman Yahya Isa asogee. Lukman Said Mtolia. Anayefuata ni Kaisar Magopa Kaisar Miogopa Kubiha. Mwingine ni Khalid Abdul Shomvi. Atakayefuata ni Khairun Fahadi Mkonyi. Khairun Fahadi Mkonyi. Atakayefuata ni Junaid Salum Hamed. Junaid Salum Hamed. Mwingine ni Jabir Shaban Jabir Chande.
Mashaallah.
Ibrahim Bunto Mbozi. Anayefuata ni Ikram Salum. Ikram Hamisi Angolwa. Imran Ibrahim Hassan. Imran Ibrahim Hassan. Atakayefuata ni Ibrahim Abdallah Liguo. Ibrahim Abdallah Liguo. Ikram Salum Jafar. Ikram Salum Jafar. Hamud Ali Omar. Hamud Ali Omar. Anayefuata ni Harith Hamis Milaz. Harith Hamis Milaz. Hazil Rashid Kweka. Hazik Rashid Kweka. Atakayefuata pia ni Hamid Mohamed Bashir. Anayefuata ni Hamis Juma Mvumbo. Hamis Juma Mvumbo afuatie Hassan Ismaili Shamshama. Hassan Ismaili Shamshama. Anayefuatia ni Hamil Saleh Ishaq. Habil Faisal Yunus. Habil Faisal Yunus afuate. Harith Awadh Suru. Harith Awadh Suru. Hudhaifi Said Mari. Hussein Rashid Kweka. Hussein Rashid Kweka. Hussein Rashid hapa. Anayefuata ni Fahad M. Said. Atakayefuata ni Faja Nurdin Hamza Mkumbi. Faja Nurdin Hamza Mkumbi. Atakayefuata ni Abdul Karnain Rajab Mnyanga, Dhulkarnain Rajab Nyangasa.
Dhulkarnain.
Kailan Athmani Isango. Kailan Athmani Isango. Baraka Isa afuate. Mwingine ni Adil Sultan Amur. Adil Sultan Amur. Abdul Hakim Ramadhani Msangi. Mwingine Abdul Hamid Sulaim Hamad. Anayefuata ni Anwar Farhan Hamid. Mwingine Abdullah Islam Abdullah. Atakayefuata ni Abdul Ibrahim Msangi. Mwingine Abdulsalam Abbas Ali. Mwingine ni Abdul Isa Nyamangaro. Anas Muhammad Ishaq. Mwingine Ashraf Edward Maganga. Atakayefuata ni Abdul Halim Said Suleiman. Abdul Wahir Amir Zain. Abdul Hamid Amir Zain. Ayman Ali Kijida. Ayman Ali Kijida. Abdul Qadir Muhammad Said. Abdurrahman Abubakar Msimbe. Abdurrahman Abubakar Msimbe. Atakayefuata ni Abdul Latif Joseph Silas. Abdul Latif Joseph Silas. Arif Abdullah Sinani. Arqam Iman Suleiman. Arqam Iman Suleiman. Abdullah Said Suleiman. Abdullah Said Suleiman. Afuate Asad Ali Ismail. Asad Ali Ismail. Aje Abdul Razak Miogopa Kubiha. Abdallah Abubakari Mketema. Abdallah Abubakari Mketema. Mwingine ni Adil Muhammad Ishaq. Anwar Bakari Mpili. Anwar Bakari Mpili. Mwingine ni Abdul Qadir Abdurrahman Muhammad. Abdul Qadir Abdurrahman Muhammad. Wengine ni Ayman Ali Said. Ayman Ali Said. Abdul Karim Ismail Mkieti. Abdul Rashid Ismail Mkieti. Abdul Rashid Ismail Mkieti. Abdul Latif Ali. Ali Muhammad Ali. Ali Muhammad Ali. Kwa upande wa wavulana vyeti vimemalizika. Watakaofuata sasa ni wasichana. Walimu naomba muwapange. Aliyekwisha pata cheti anakaa upande tofauti ili tupunguze muda wa kutumika. Haya, bismillah. Wakina dada, namba 1 atakuwa Samia Ramadhani Komaji. Samia Ramadhani Komaji. Samia anayefuata ni Nashmia Hassan Ali. Nashmia Hassan Ali. Sabra Saif Mkambalus. Jina hilo. Naima Abdurrazak Islam. Naima Abdurrazak Islam. Mwingine ni Ilham Rajab Batash. Ilham Rajab Batash. Najda Fusi Kubiha. Najda Fusi Kubiha. Zuhair Shaban Amir. Zuhair Shaban Amir. Rumaisa Juma Jabir. Rumaisa Juma Jabir.
Zuhairi huyo hapo, mvulana.
Mwingine ni Hajir Abdul Hakim Muhammad. Hajir Abdul Hakim Muhammad. Mwingine ni Warda Ashrafu Biabato. Warda Ashraf Biabatos. Rahil Mrisho Salum. Lulu Ramadhani Makoa. Lulu Ramadhani Makoa. Lulu Ramadhani Makoa afuate Munira Farhan Hamed. Munira Farhan Hamed. Mwingine ni Rukia Hassan Mketema. Rukia Hassan Mketema. Mwingine ni Asha Salum Idi. Aisha Salum Idi. Mwingine Irfat Ishaq Shahdad. Irfat Ishaq Shahdad. Jawahir Jamil Islam. Jawahir Jamil Islam. Jawahir Jamil Islam. Anayefuata ni Sara Hemed Suleiman. Anayefuata ni Shazmin Mgoi Idi. Mwingine Sumaya Khalifa Muasha. Sumaya Khalifa Muasha. Kauthar Athmani Isango. Kauthar Athmani Isango. Huyu Muasha huyu. Kauthar Athman Isango. Najat Fusi Kubiha. Afuate Najat Fusi Kubiha. Hadil Salah Muhammad. Hadil Salah Muhammad. Salhia Muhammad Amur. Salhia Muhammad Amur.
Anayefuata ni Arafa Athmani Mwinyi. Arafa Athmani Mwinyi. Anayefuata ni Munira Sleyum Hamad. Munira Sleyum Hamad. Aje Nazmin Abdul Lutale. Nazmin Abdul Lutale. Balqis Bunto Mbozi. Balqis Bunto Mbozi. Afuate Suhaila Khalifa Mwasha. Suhaila Khalifa Mwasha. Afuate Samia Kasim Muhammad. Fatma Nawal Abubakari Msimbe. Fatma Nawal Abubakari Msimbe aje. Anayefuata ni Ajrada Ali Said. Ajrada Ali Said. Aje Khairat Yusuf Shaban. Khairat Yusuf Shaban. Irfa Abdul Qadir Abdullah. Irfa Abdul Qadir Abdullah. Are you the one? Said Abdul Razak Islam. Saida Abdul Razak Islam. Rahma Heri Rashid. Rahma Abdullah. Amina Muhammad. Samaira Salim Muhammad. Samaira Salim Muhammad. Atakayefuata Khadija Fahmi Basharahil. Aje Samia Abdullah Hussein. Samia Abdullah Hussein. Anayefuata ni Yushawat Awadh Alamud. Zainab Salum Hussein. Fatma Ali Omar. Fatma Ali Omar. Zunainush Shaban Amir. Zunainush Shaban Amir. Zunainush Shaban Amir. Amiza Ramadhani Msangi. Msangi chap chap. Yusra Kesi Chuma. Mundhira No Muhammad. Munawar Ali Chape. Rumaisa Athmani Katongo. Rumaisa Athmani Katongo. Sadin Abdul Qadir Muhammad. Sadin Abdul Qadir Muhammad. Munira Saleh Ishaq. Anayefuata ni Faidha Sihaba Hamad. Faidha Sihaba Hamad. Junaina Abdallah Shaban. Sultana Abdallah Ishaq. Ghalia Hafidh Sinan. Ajuna Yasin Shaban. Salha Suleiman Wakulichombe. Salha Suleiman Wakulichombe. Mwingine Manal Abdullah Ibrahim. Manal Abdullah Ibrahim. Lula Abdurrahman Muhammad. Lula Abdurrahman Muhammad. Enti Lula? Samaira Abdullah Msabah. Samaira Abdullah Msabah. Okay. Good girl. No problem there. Haya. Norat Barakat Kiluta. Asma Buntombozi. Asma Buntombozi. Shaima Mgoi Idi. Izdihar Hassan Othman. Hajar Muhammad Ishaq. Hajar Muhammad Ishaq. Maimuna Ahmed Basharahil. Maimuna Ahmed Basharahil. Munira Saidi Rubea. Munira Saidi Rubea.
Anayefuata ni Safia Maududi Tingwa. Safia Maududi Tingwa. Haya, tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wengine jana hawakufika na kwa hivyo baadhi ya vyeti vyao havikuwa vimetayarishwa asubuhi hii. Hao watawafuata mkuu wa program, wataendelea kufahamisha utaratibu wa ziada. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Nafikiri mwisho wa zoezi la ugawaji wa vyeti umetimia. Yaani tumefika tamati ya ugawaji wa vyeti. Kilichobaki sasa hivi ni dua. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi tunampa Mwalimu Mkurumbona kazi ya kufanya dua ili tuweze kufunga shughuli yetu hii. Karibu sana Mr. Mkurumbona.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana hdina bihudak. Allahumma rabbana hdina bihudak. Allahumma rabbana hdina bihudak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma rabbana ighfir lana wal walidina warhamhum rahmatan wasi'a. Allahumma rabbana adkhilhumul janna. Allahumma rabbana arzuqhumul janna. Allahumma rabbana ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta alam bihi minna wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, tangazo muhimu sana kwa watoto wote. Ukitupa uchafu kwenye nyumba ya Mungu msikiti, ni sawa na umeokota punda aliyekufa huko ukamleta msikitini. Na ukiondoa uchafu kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu ni sawa sawa na mtu aliondoa uchafu wa mzoga wa punda kwenye nyumba ya Mungu. Sasa fanyeni, ondoeni mzoga kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Haya.
Jina lako nani? Nani? Ashrat. Ashhad.
Kuna cheti cha mwanangu Suhaira Ramadhani.
Huyu hakujaandika.
Ha?
Hakujaandika sikioni ashhad. Si ashhad.
Suhaira Ramadhani. Mimi wangu mmoja nimemsikia, mmoja sijamsikia. Suhaira Ramadhani.
Yeyote anayeacha funguo yake ya gari aje meza kuu apokee funguo ya gari.
Hawa vipi hawa shekhe?